Naitwa Manase Zablon, ni kamishna wa ufundi na mwendeshaji mashindano wa Shirikisho la Mpira wa Kikapu Tanzania. Ya leo ni siku ya kwanza ambayo tumeanza mashindano, nadhani ni edition ya pili au zaidi ya pili ya mashindano ya Brazuka ambayo yanashirikisha mabenki, na kimsingi ndio mwaka ambao kama TBF tumeweza kuchip in, kwa maana kwamba tumeweza kuwashirikisha Brazuka kwamba kufuata taratibu na wamezifuata, na tunashukuru kwamba game tumeanza leo rasmi, na kwa kweli game ni nzuri kwa sababu tumeona potential players ambao wako ambao wanacheza kwenye ligi ya RBA, lakini ambacho kuna tatizo ambalo limetokea ni kama changamoto, wachezaji wengi walijisahau, wengi pumzi imekuwa ni tatizo, akili inataka lakini mwili hautaki. Kwa hiyo kimsingi kwamba kama mashindano haya yatakuwa kila mwaka na hivi ambavyo yanaendelea, basi nadhani wachezaji wataweza kujipanga vizuri zaidi ili kuhakikisha kwamba wanaweza kushiriki mashindano haya katika ushindani mkubwa zaidi, na nategemea mashindano haya tena yanaweza kaenda mbele zaidi.
Kwa jina naitwa Alex Paul Nyerembe, ni mchezaji wa Bank ABC part of Atlas Mara, na sisi ni washiriki katika haya mashindano ya Brazuka Season 2. Kuhusu mashindano, ukikompare na last year, sasa hivi kuna maboresho, tumeona ujio wa marefa, kuna ujio pia wa TBF kuhusishwa, kwa hiyo imekuwa more official. Tuna scoreboard ambayo ina time kabisa inaonyesha, na vitu vingine vingi tumeona vimeimprove.
Naitwa Danford Anton Kisinda, ni NMB captain wa timu ya basketball. Well, we just came from a game versus DTB Bank where we lost by 44-33. Ni mchezo wa kwanza katika mashindano haya ya Kibrazuka Bank. Well, with all the efforts tumejaribu kucheza at our best, lakini tumefungwa. So we're looking forward to the next game, which is on Tuesday against Stanbic Bank.
Naitwa Baila Shabani Baila, ni captain wa DTB. Tumeingiza timu kwa mara ya kwanza sasa hivi kwenye haya mashindano ya Brazuka, mwaka jana hatukuwepo. Kwa wapenzi wote mashabiki wa basketball mje kwa wingi mwangalie.